Habari yako kijana?
Salama. Shikamoo mama.
Marahaba. Hujambo?
Sijambo.
Inavyoelekea ni mgeni hapa kijijini.
Mama, hapana. Mimi ni mgeni lakini sio mgeni sana.
Kwa nini unagonga hapo kwenye mlango huu?
Hapa nagonga ni kwa mpenzi wangu.
Pole. Pole sana mwanangu. Huyo mpenzi wako hatunaye kwa sasa duniani. Kifupi amefariki. Na sio yeye tu, familia nzima hiyo kwa sasa hatunayo duniani hapa. Pole sana. Na pia hapa mpaka sasa hivi pameshatolewa kwenye kijiji, ndio wamiliki. Yaani panamilikiwa na kijiji.
Lakini mama, familia nzima imefariki?
Ndio.
Haiwezekani. Kivipi?
Nikupe tu pole kwa sababu hii nyumba yote sasa hivi imefungwa, hakuna ambaye aliyobaki.
Lakini sio familia yote. Familia yote imeteketea.
Kifo kama kifo ndio mwisho wa binadamu. Sote tutakufa. Wao wametangulia na sisi tutafuata. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinasababisha hayo. Kwa mfano, mpaka sasa hivi hapa kijijini imepotea kabisa mila na desturi zetu. Watu kwa sasa hawaishi hivyo, wapo tu vijana wengi wamebobea kwenye mambo ya mitandao. Yaani sasa hivi umwambie mtu matambiko haelewi, umwambie mila yako ni hii haelewi. Hajui kabisa yeye zaidi ya kwenye mitandao, akiingia huko Google, anakwenda huko sijui WhatsApp, Facebook nini, huko ndiko watu mlikoloea. Sasa dunia haiendi hivyo.
Lakini mama, mila na desturi zinaingiliana nini na kifo cha mke wangu?
Hakuna vitu vinavyoingiliana.